Ubarikiwe sana na Yesu. Mwambie ubarikiwe sana na Bwana Yesu. Mgeukie neiba, mwambie Yesu akutie nguvu sana. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu sana. Kama una amani, punga mikono yako namna hii. Kama una amani tena, nyosha mikono yako juu, punga mikono yako namna hii. Mungu anakupenda sana na zaidi ya kukupenda. Geukie neiba, mwambie Yesu anakupenda sana na zaidi ya kukupenda. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba leo usiniache kwenye ibada ya leo. Unapogusa wengine, ninaomba na mimi niwe katika hiyo nafasi, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako. Upo duniani sio ili mradi upo, kuna namna upo ambapo Mungu anakusudi na wewe, na kama Mungu anakusudi na wewe, ni lazima uwe na wewe na kusudi na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia ina mambo mengi, usikimbizane na mambo ya duniani, kimbizana na mambo ya ufalme wa Mungu kwanza, na haya ya duniani utazidishiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akaiumba dunia na viumbe vyake, na akamruhusu mwanadamu aingie katika dunia, akambariki Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Uumbaji wa Mungu toka na uwamba, magonjwa yanakuwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani kila unachokifanya katika ulimwengu huu chenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, uwe unaongozwa na Roho Mtakatifu. Usikifanye kwa ufahamu, usikifanye kwa moyo wako tu, mshirikishe sana Mungu na Mungu atajishirikisha na mambo yako. Sio kwamba haoni kuna mahali unaangamia, hatasogea kama utamruhusu afanye chochote. Na ndio maana wewe ni mwanadamu, akakuumba katika stage na stage mpaka kufikia hapo ambapo upo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna uwezo wa kufikiri na kuamua ni njia ipi sahihi ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amekueleza wazi kuna njia inayoingia kwenye uzima na kuna njia ambayo inaelekea kwenye upotevu. Ninafikiri hapo kwa uhalisia halipo ulipo kabisa, unaelewa njia ambayo unaipitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kazi ambayo unaifanya, lakini haukuwa mpango wa Mungu. Aliingia tu kwenye ile kazi kwa sababu tu alifeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliingia tu kwenye ile kazi kwa sababu alikuwa hana jinsi yoyote, ni bora tu niifanye. Lakini ukiangalia maono yake hayakuwa ni hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba leo unisaidie niepuke matatizo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niepukane na matatizo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, Yesu leo shuka unisaidie niyaepuke matatizo, niyashinde matatizo kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu sadaka ya makofi mengi mengi kabisa. Kwa hiyo ni mwezi ambao Mungu anataka akamilishe kile ulichokianzisha toka Januari mpaka dakika hii. Ni lazima uvuke mwaka wa kishindo, wa furaha, na hapo mbele umeandaliwa Christmas ambayo imekuja na imekuja katika maisha yako na iko mbele, na usikubali kabisa kuifuata hiyo siku ya furaha ukiwa na huzuni, ukiwa na mahangaiko, ukiwa na mateso. Lazima uwe na furaha kwa sababu ni siku kuu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Usijiandae kwa madeni, usijiandae kuimaliza na majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo leo tutakuwa na somo ambalo linasema baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu. Hebu sema baraka ya Mungu ya mwisho wa mwaka. Kuna kitu kinasema baraka ya Mungu ya mwisho wa mwaka. Kuna watu wanajiandaa na mengi sana tani ya mwisho wa mwaka huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijaelewa wewe unajiandaaje? Ningekushauri ujiandae na Mungu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Na usihitaji baraka za Mungu za kweli katika maisha yako. Mungu hatatokea kuja akupe pesa au akupe vitu. Anachokupa Mungu, anakupa baraka. Anakupa baraka. Hata shuka kutoka mbinguni akwambie pesa hii hapa. Hata shuka kutoka mbinguni akwambie kazi hii hapa. Hata shuka kutoka mbinguni akwambie mafanikio haya hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu unapokutana naye akupi vitu. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba mwisho wa mwaka huu ukanishushie baraka zako kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema e Bwana Yesu, mwisho wa mwaka huu nahitaji baraka zako. Sema e Bwana Yesu, mwisho wa mwaka huu nahitaji nguvu ya baraka. Hebu sema e Bwana Yesu, nafunga leo milango ya matatizo, milango ya shida, milango ya magonjwa, milango ya laana, milango ya matatizo sugu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Ningeomba Mungu akusaidie uelewe sana hili somo vizuri leo. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti kuu, sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti yenye nguvu, e Bwana Yesu, nakataa leo kila roho ya shetani inayonipeleka kwenye mateso, kwenye laana, kwenye wakati mgumu ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema amina yenye shangwe kubwa kabisa. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Mungu akusaidie leo. Yoyote aliyeshikilia baraka ya Mungu kwenye maisha yako leo ataiachia. Yoyote aliyeshikilia baraka ya Mungu kwenye kazi zako leo ataiachia. Amina, ubarikiwe. Kama ni ugonjwa leo utoke. Kama ni pepo leo itoke. Kama ni uchawi leo utoke. Kama ni ushirikina leo utoke. Kama ni unayempenda sana kumbe anaigiza matatizo, leo Yesu amfichue. Sema amina, ubarikiwe. Peke yako utaweza, peke yako utaona, peke yako utasogea, peke yako utamjua, ila Yesu leo ataachilia baraka yake na atatoka na atateketea, na baraka ya Mungu itashuka na moto wa Mungu, itashuka na amani ya Mungu, itashuka na furaha ya Mungu, itashuka na baraka zake zote kabisa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema yoyote yule anayecheza na baraka ya Mungu kwenye maisha yangu leo aiachie, leo ang'oke, leo aondoke. Nakwambia kama ni ugonjwa na kusumbua, uifurahii baraka ya Mungu, leo utapona, leo utapona, leo utapona. Kama ni mtaji ambao uko nao alafu hauifurahii ile baraka ya Mungu kwa kuwa mtaji unasuasua, leo mtaji utashika.
Yesu aliye hai. Ukaonekanike kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia baraka za Mungu zitatawala. Wale wenye mahitaji ya kusuasua, baraka ya Mungu itakaa kwako na itakaa sawasawa. Sema amina, ubarikiwe. Pia baraka ya Mungu ndani yako leo, akae pembeni. Nakwambia ni mwisho wa mwaka, achie hiyo baraka. Nakwambia ni mwaka wa Bwana, achie hiyo baraka. Achie baraka ya Mungu, sio ya kwake, ni ya Mungu. Leo msogelee Yesu akumiminie baraka yake, akupe baraka yake. Huu sio wakati wa kulia mama, huu sio wakati wa kulia baba, huu sio wakati wa kulia binti, huu sio wakati wa kulalamika kijana. Ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, katika roho na kweli, katika misimamo ya kiroho, katika misimamo ya baraka, katika misimamo ya amani, ndiko baraka ya Mungu iko mahali pale. Sema amina na utabarikiwa. Wale wanaokutakia mema nao watabarikiwa, ila wale wanaokutakia mabaya hawatabarikiwa. Yule anayekutakia mema atabarikiwa. Anasema nitambariki atakayekubariki na nitamlaani atakayekulaani. Hujaelewa, yule anayekutakia mabaya mwisho wa mwaka atakutana na laana ya Mungu, atakutana na uso wa Mungu, atakutana na nguvu ya Mungu. Nakwambia pepo la ajali mwisho wa 12 litoke kwenye maisha yako. Nakwambia mitego ya ajali mwisho wa mwaka haitasemwa kwenye nyumba yako. Nakwambia roho ya kulazwa hospitalini mwisho huu mwaka haitatajwa kwenye maisha yako. Nakwambia macho yako yafunguke, yaone baraka ya Mungu ya kusema kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea unayeamini, pokea unayetaka, pokea unayesimama na Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie sitawahi kumaliza huu mwaka na roho ya machozi hata kidogo. Huo huo uliokatia tamaa, huo huo ambao umesema sijui kama nitaweza, huyo Mungu anaanza na vitu dhaifu kwanza, na alikuja kwa vitu dhaifu kwanza. Nakwambia hata ni mtaji mdogo, Yesu aingize baraka yake pale. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo uachilie baraka yako kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo uachilie baraka yako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ziko chini ya miguu yangu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia ulioko timamu, baada ya ibada hii nenda kafanye kazi, utaiona baraka ya Mungu. Nenda kafanye biashara, utaiona baraka ya Mungu. Nenda kafanye jitihada za kutafuta kazi, utakutana na baraka ya Mungu, utapata kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia aliyekutoa nje ya baraka ya Mungu, unaposikia neno hili linakurudisha kwenye baraka ya Mungu. Utafanikiwa, utaendelea, utapata matokeo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nimeumbwa kwa ajili ya matokeo mema. Kuwa ni mtu ambaye Mungu alikuumba ukiwa maskini, na kuna ni mtu ambaye Mungu amekutuma duniani ukamiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Baraka ya Mungu ni ya kumiliki. Hauna chochote, utaanza kufanya kazi na utamiliki na viwanja, na utamiliki na biashara, na utamiliki na kazi, na utamiliki na baraka, na utamiliki na mafanikio. Naongea na watu ambao Mungu aliwatuma waje kumiliki hapa duniani. Sema amina, ubarikiwe. Kama una kiwanja leo, baraka ya Mungu ya kujenga ianze kuingia kwako. Kama hauna, leo baraka ya Mungu ianze kuingia ukapate. Sema amina, ubarikiwe. Achia hiyo baraka ya Mungu, ukafanye kazi kwa juhudi, ukapate ile fikra.
Sema baraka ya Mungu itanisaidia nimalize masomo vizuri. Ukaelewa mtu wangu, usiogope kabisa. Baraka ndio inayozalisha mibaraka ili uje upate nyumba. Baraka ndio inayozalisha mibaraka ili uweze kupata ajira nzuri. Baraka ndio inayozalisha mibaraka ili uweze kupata gari, upate pesa, vitu. Inategemea na baraka iliyo juu yako, ili pesa ije, ili vitu vije, ili milango ya mafanikio ije, inategemea na baraka iliyokuwa juu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo baraka ambayo iko juu yako ndio itakufungulia milango ya wewe kupata vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo anachokupa Mungu yeye anakupa baraka. Ukipoteza baraka ya Mungu inamaanisha maisha yako hutawahi kupata vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo baraka ya Mungu ikitoka ndani yako, katika maisha yako hutawahi kupata vitu unavyotaka kupata. Hutawahi kujenga, hutawahi kujiendeleza, hautawahi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sababu inayofanya usiwahi kupata hela, sababu inayokufanya usiwahi kuja kupata kiwanja, sababu inayokufanya usiwahi kuja kupata watoto, au hata ukipata huwezi kuwafurahia, ni vita, ni mapigano. Usiwahi kuja kujenga, usiwahi kuja kufanikisha mambo yako, ni kwa sababu hujapata baraka. Ndio sababu Biblia inasema baraka ya Mungu hutajirisha wala haileti huzuni. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Baraka ya Mungu inatajirika. Kila mmoja aliyeko hapa ana lengo lake la maisha, na ukiona hujalitimiza lengo lako la kimaisha, ujue baraka ya Mungu kuna mahali imeondolewa. Kwa sababu anasema baraka ya Mungu hutajirisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mgeukie neighbor, mwangalie vizuri usoni, mwambie baraka ya Mungu inatajirisha. Mwambie baraka ya Mungu inatajirisha. Mwambie baraka ya Mungu inatajirisha. Mwambie wala haileti huzuni. Hebu sema nakataa roho ya huzuni. Hayo matokeo yawe na amani ya Mungu. Kuna watu wana matokeo hapa hawana furaha kabisa. Wanataka kuzihama zile nyumba, wanataka kuacha ile kazi, wanataka kutoka kwenye ile ndoa, na wengine wanataka kuingia. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Baraka ya Mungu imeondoka pale. Baraka ya Mungu haipo pale. Baraka ya Mungu hailetaki huzuni. Baraka ya Mungu inatajirika. Unakuwa na utajiri wa mali, unakuwa na utajiri wa mwili, unatakiwa na utajiri wa kiroho, unakuwa na utajiri wa vitu. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia na visogee kwako sasa hivi, na vitokee kwako sasa hivi, na vikaribie kwako sasa hivi. Hebu sema vitu vyangu ambavyo vimezuiwa katika ulimwengu wa kiroho, ambavyo ni vya baraka ya kwangu, sasa hivi vianze kunifuata. Amani ifukuliwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama ni furaha ifukuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia jina lako likaonekane kwa bosi mkubwa, uanze kupata promotion. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo, sema leo, leo baraka ya Mungu leo inanifuata kwa jina la Yesu aliye Leo utarudi kwenye nafasi yako. Leo utarudi kwenye nafasi yako. Leo utasogea kwenye nafasi yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na Yesu atakubariki. Baraka ya Mungu haileti huzuni. Huzuni haipo kwenye baraka ya Mungu. Leo una ndoa lakini una huzuni. Leo una watoto lakini una huzuni. Leo unasoma lakini una huzuni. Unasoma kwa tabu. Leo baraka ya Mungu itaingia kwenye ile nyumba. Itaingia kwenye ile nyumba. Itaingia kwenye ile nyumba. Itakaa kwenye ile nyumba. Itaishi kwenye ile nyumba. Utaanza kuwasomesha watoto bila hofu. Utaanza kuwapeleka watoto shule bila hofu. Wazazi wako watabarikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina. Hebu sema nitasoma bila hofu. Hebu sema nitasomesha bila hofu kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea unayeamini sasa hivi. Nakwambia baada ya ibada hii, kama ni kuna mchawi alishikilia vitu vyako, atavisalimisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Ni mwezi wa kushinda, sio wa kushindwa. Hebu sema ni mwezi wangu wa kushinda. Mungu atakupa amani isiyo ya kawaida. Kuna mahali ambapo hauwezi ukaenda kuweza, utaenda kufanikiwa, utaenda kuendelea, utaenda kubarikiwa, utaenda kuona mwanga, utaenda kuona matokeo. Naongea na watu ambao Mungu amepanga kuwapa matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Sema ni mwezi ambao ninaenda kupokea matokeo. Sema baraka ya Mungu haitaleta huzuni kwangu kuanzia masaa haya. Nakwambia barikiwa na Yesu Kristo aliye hai. Barikiwa na Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema namaliza mwaka na furaha ya Mungu. Sema namaliza mwaka na baraka za Mungu. Sema namaliza mwaka na amani ya Mungu. Sema namaliza mwaka na maendeleo ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Nakwambia mama, usikate tamaa. Acha kukata tamaa kabisa. Leo ipokee baraka ya Mungu, inatajirisha, inatajirisha, inatajirisha. Nenda kasome kwa amani, ingia olevo kwa amani, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kakamate nafasi yako kwa amani. Pale mahali ambapo unafanya kazi, hebu nenda kwa ujasiri. Ile ni baraka ya Mungu, inatakiwa ichanue kwako. Yeyote anayeipinga ni sawa na mpinga Mungu. Usiogope. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiogope hata kidogo, ambaye uko tayari kumtumikia Mungu. Kuingia katika mwezi ambao Mungu anataka aboreshe kile ambacho umekianzisha huu mwaka. Usifikirie sana wachawi, usifikirie sana waganga, usifikirie sana washirikina. Sasa hivi ni kufikiria ufalme wa Mungu peke yake. Fikiria baraka za Mungu peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakao kuja kushindana na wewe watashindana na Mungu aliyekuandaa. Watashindana na Mungu aliyekuandaa. Unaandaliwa na Mungu kuvuka mwaka kwa baraka za Mungu. Kwa hiyo watashindana na Mungu aliyekuandaa. Sema amina, ubarikiwe. Watashindana na Mungu aliyekuandaa kwenye ndoa yako. Watashindana na Mungu aliyekuandaa kwenye kazi yako. Alikuandaa kwa hao watoto, waachilie baraka ya Mungu kwa watoto. Alikuandaa kwa ajili ya huyo mke na huyo mume, waachilie baraka ya Mungu kwa hiyo ndoa yako, kwa hiyo mume wako, kwa hiyo mke wako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ukabarikiwa, mtu wa Mungu. Sema niko tayari leo kutembea na baraka za Mungu kwenye maisha yangu kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Usiwe na woga. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari Mungu akuinue kikazi? Uko tayari Mungu akuinue kibiashara? Uko tayari Mungu akuinue kiamani? Uko tayari Mungu akuinue kimafanikio? Pokea kwa Jina la Yesu aliye hai. Mgeukie jirani, mwambie leo Mungu anakutokea, na atakapokutokea hatakupa vitu, hatakupa gari, hatakupa nyumba, ila atakupa baraka. Baraka kazi, hatakupa chochote, ila atakuachilia baraka yake, na hiyo baraka yake itazaa mibaraka. Nakwambia Mungu akufanyie jambo sasa hivi. Kuna baraka ya Mungu utakuwa nayo, itafungua mibaraka. Utafanya kazi kwa bidii na mchawi hatasogea. Utakuwa na ndoa safi na wanyang'anyi hawatatokea. Utakuwa na mipango ya kuendelea na wabaya hawatavuruga mipango yako. Kwa nini? Kwa sababu una baraka ya Mungu, na hiyo mipango itafungua mibaraka ambayo utaanza kujenga, utafanya vitu vitakuwa na matokeo, utaanza kuinuka kimafanikio. Sema amina, ubarikiwe. Miguu ilikuuma muda gani? Muda wa miaka 20. Zaidi ya miaka 20. Hebu amini saa hii Mungu atakuponya. Unakaa wapi?
Nakaa Buguruni.
Buguruni. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu kabla hujaenda, shika kwanza miguu yako. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniponye na mimi leo. Fungua moyo wako na Mungu anakusaidia sasa hivi. Na Mungu akuponye sasa hivi. Na Mungu akuwezeshe sasa hivi. Na Mungu akubariki na ufunguke kabisa muda huu na uwe salama. Adui uliyekamata hatua za mafanikio, uliyekamata hatua za kazi, uliyekamata hatua za maendeleo, uliyekamata hatua za baraka, uliyekamata hatua za mafanikio, ninakuita hapa hapa sasa hivi na umwachie, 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 na umwachie. Leo awe huru kabisa, leo awe huru kabisa. Nguvu zako zinaisha, nguvu zako zinaisha, nguvu zako zinaisha, nguvu zako zinaisha, na apone kabisa, na hawe huru kabisa, na hawe na matokeo kabisa, na hawe mzima kabisa, na hawe mzima kabisa, na hawe na matokeo kabisa, na hawe mzima kabisa, na hawe na matokeo kabisa. Mwachie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wekea alama mbaya aliyekuchana nyayo za miguu, na utaona maajabu, na ndio mwisho wako, hautapona. Na leo mume akija na kuona ni mpya kabisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Uko tayari na wewe uchawi utoke kwako? Amesema ni muda wa miaka mingapi? 20. Nakwambia naenda kirudi hapa ni mzima kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Jumapili ya kwanza kufika hapa. Mungu akubariki. Naenda kusema nawe kwa maisha. Yesu mkono. Haileti nini? Huzuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, baraka yako ijae ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo huzuni itatoka kwenye mioyo ya watu. Mimi nakwambia kuna watu wako hapa hawana amani hata kidogo. Hawafurahii nyumba ambayo yuko nayo, hafurahii mke ambayo yuko naye, hafurahii mume ambayo yuko naye, hafurahii watoto ambao yuko nao, hafurahii kazi anayoifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani kuna watu hata kazi ambazo wako nazo wanazifanya.
Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Yaani kuna mahali kile kipato kinaenda kuishi, kinaenda kugomea pale. Hakuna furaha ya kazi ambayo anaifanya anaipata. Baraka ya Mungu ni nguvu ya Mungu. Baraka ya Mungu ni upako wa Mungu. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Baraka ya Mungu ndio itakayokupa mibaraka ili ufanikiwe katika ndoa yako, ili ufanikiwe katika mahusiano yako, ili ufanikiwe katika mipango unayoifanya, ili ufanikiwe katika riziki ambayo uko nayo. Lazima uwe na baraka ya Mungu ili ndoa iwe na amani. Lazima uwe na baraka ya Mungu ili kazi iwe na amani. Lazima uwe na baraka ya Mungu ili kile unachokifanya kiwe na matokeo. Lazima uwe na baraka ya Mungu ili kile ambacho uko nacho kikuletee matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Usipokuwa na baraka ya Mungu, hautakuwa na amani na hicho unachokifanya. Baraka ya Mungu ikitoweka kwenye ndoa, hakutakuwa na maelewano, hakutakuwa na masikilizano, hakutakuwa na umoja wa kiroho na kimwili. Kwa namna hiyo kushirikiana katika kila jambo ambalo tunalifanya, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa kila namna ambacho Mungu ametupatia. Bwana Yesu akuongoze sana. Lazima upate baraka ya Mungu. Bwana anasema wala achanganyi huzuni na baraka yake. Mungu akikubariki, huzuni haitakiwi iwepo, kwa kuwa baraka ya Mungu haiwezi kuchanganyikana na huzuni. Baraka ya Mungu inachanganyikana na furaha ya Mungu. Na kusudi la Mungu ni kuona watoto wake kila itwapo leo wanamfurahia na kumtukuza kwa kile wanachokifanya, wakiamini ni Mungu amewapa katika maisha yao. Sema, Ee Bwana Yesu, ukaondoe huzuni ndani ya nyumba yangu. Sema, Ee Bwana Yesu, ukaondoe huzuni ya watoto. Kuna watu hawajaelewa, hebu mpasie Yesu sauti yako. Sema, Ee Bwana Yesu, ukaondoe huzuni ofisini kwangu. Sema, Ee Bwana Yesu, ukaondoe huzuni kazini kwangu. Sema, Ee Bwana Yesu, ukaondoe huzuni ya afya yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yesu sadaka ya makofi kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kuifanya kazi unayoifanya kwa malalamiko ukasema ni baraka ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kukaa kwenye biashara haina matokeo mwaka mzima ukasema ni baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu huwa ina matokeo na wewe ukapate matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka ya Mungu ikiingia kwako, labda ni fedha, lazima itimize kile ulichokusudia. Lakini fedha ikiingia kwako na matatizo yakiingia kwako, ile sio baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila kwenye vitu vingine ambavyo hukukusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo baraka ya Mungu ikiwa haipo, huzuni ndio inatawala. Ila baraka ya Mungu ikiingia, huzuni inatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Inatakiwa uwe ofisini na uifurahie ofisi, na wanaokaa ofisini wakufurahie. Ile ndio baraka ya Mungu. Na ukiona uko juu ya ofisi na wote wakawa na neno juu yako, ile sio kazi ya baraka, ni lawama. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Katika maisha yako usikubali watu wawe wanakulaumu katika kazi unazozifanya, katika njia unazopita, katika mipango unayoifanya. Muhusishe Mungu mipango yako, muhusishe Mungu na watoto wako, muhusishe Mungu na hatua zako, muhusishe Mungu na ofisi yako, muhusishe Mungu na afya yako, muhusishe Mungu na kila jambo ambalo unalifanya. Utaiona baraka ya Mungu itakuja kwenye maisha yako. Usisubiri vita itokee, usisubiri uharibikiwe, usisubiri magumu yatokee. Anza kumhusisha Mungu sasa hivi na Husisha Mungu sasa hivi na mwezi ujao uwe ni lango la baraka kwako. Mwezi wa kwanza 2024, mwambie Yesu na umiliki ule mwezi uwe ni lango la baraka kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Anza kumiliki mwezi wa Januari sasa hivi, umiliki katika ulimwengu wa kiroho. Usiingie Januari na majeraha ya Christmas, uingie na baraka ya Christmas. Sema amina, ubarikiwe. Usiingie na madeni ya Christmas, uingie na deni la kutafuta uso wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo masuala yako ya muhimu sana, anza kueleza Mungu kwanza. Mipango yako ya muhimu sana, anza kushirikisha Mungu kwanza. Kabla hujashirikisha kwa wanadamu yoyote, anza kumshirikisha Mungu kwanza. Usimweke kwanza Mungu nyuma, alafu magumu yakija ndio uanze kumtokea Mungu na kuanza kumshirikisha. Bwana Yesu asaidie sana. Kabla ya jambo kuanza, anza na Mungu kwanza. Asubuhi kunapokucha, kabla hujatoka, toka na Mungu kwanza. Sema amina, Bwana ubarikiwe. Kwenye biashara yako fungua na Mungu kwanza. Na Mungu yeye atakupa baraka. Na kuanzia siku hiyo ya kukutana na Mungu, kila kitu utakachofanya utafanikiwa. Kuanzia siku hiyo ambayo utakutana na Mungu, utajikuta akaunti yako haikauki chochote. Bwana Yesu asaidie sana. Vipato vyako havishuki, mtaji wako hauporomoki. Nini kimefanyika kwako? Umekutana na Mungu akakubariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Na leo ni maombi yangu ukutane na Yesu kwenye kazi za mikono yako, akubariki, akaunti yako iendelee kujaa, njia zako za baraka zizidi kusogea kwako, akubariki, azidi kukutanisha na watu sahihi katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo nakutana na Yesu kwenye maisha yako. Pepea kwa nguvu kabisa kabisa kabisa, ukisema baraka za Mungu zitapepea kwangu. Pepea kabisa, pepea baraka za Mungu. Hebu sema napokea leo. Ulipoteza mambo muhimu yarejee kwako leo. Ulipoteza mafanikio ya muhimu yarejee kwako leo. Ulipoteza kazi ya muhimu irejee kwako leo. Ulipoteza uchumi wa muhimu urejee kwako leo. Ulipoteza watoto wa muhimu watakasike warejee kwako leo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema watarejea, sema wamerejea, sema nimewapokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu ajaze mikono yako. Wewe unayefanya kazi na uone matokeo, uelewe baraka ya Mungu haipo ndani yako, na utafanya kazi na sasa utaanza kuona matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Utanisomea kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 28. Hebu nisomee pale Mary, nisomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, nisomee pale.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akawabariki,
Mungu akawabariki. Sikia neno linaposema Mungu akawabariki.
akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Unasikia? Twende taratibu. Mungu akawabariki, akawaambia zaeni mkafanyeje? Mkaongezeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Unaona?
Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
Akawaambia ndio mkaijaze nchi
na kuitiisha, mkawale samaki wa baharini
na kuitisha mkatawale samaki wa baharini
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kinachoenda juu ya nini? Juu ya nchi.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa mtoto. Nataka ujue jinsi ya kuishi maisha ya baraka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Atusaidie sana. Ninahisi ungetegemea awape pesa, ungetegemea awaletee makochi, ungetegemea awape vitu, ungetegemea awazawadie mambo mbalimbali ya kimaisha kwa ajili ya kuanza maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini maandiko yanatuweka wazi, hakufanya hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakufanya hivyo. Alichofanya Mungu, maneno ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo anasema akawabariki, akawaambia. Nisikilize. Mara nyingi baraka ya Mungu inasafirishwa kwa kile Mungu ambacho anasema na wewe, anazungumza na wewe. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Mara nyingi baraka ya Mungu inasafirishwa kwa kile kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo usipokuwa makini Mungu anakuambia nini, utakosa kubarikiwa. Usipokuwa makini Mungu anakuelekeza nini, utakosa kubarikiwa. Usipokuwa makini kusikiliza Mungu anakuzungumzisha nini, utakosa kubarikiwa. Sema amina, ubarikiwe. Baraka ya Mungu inakuja kwako kwa kile ambacho Mungu anasema na wewe ndani ya moyo wako. Aidha anasema na wewe kwenye neno lake moja kwa moja, au anasema na wewe katika dhamira yako, au anachosema na wewe kupitia watumishi wake. Saa nyingine anachosema na wewe kupitia wakala wake ambao ni wazazi wako au viongozi wako wa kiroho. Sema amina, ubarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akawabariki. Akawabarikiaje? Biblia inasema akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Na wewe nasema leo zaa ukaongezeke. Amina, ubarikiwe. Ulikuwa na plani kubwa ya biashara kubwa, ulikuwa na plani kubwa ya mfanyakazi mkubwa, ulikuwa na plani kubwa ya kampuni kubwa. Nasema ukabarikiwe kwenye hiyo kampuni leo. Sema amina, ubarikiwe. Nasema hiyo plani yako ikazae leo, ikaongezeke leo, na sio kuongezeka tu, na ikajaze nchi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa maana hiyo utafungua kampuni na kuna watu utawaajiri. Kwa maana hiyo utafungua biashara na kuna watu utawaajiri kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa maana nyingine itaongezeka. Hebu tumuongeze tena Yesu mikono yetu ya baraka. Hebu sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo kupokea baraka zako. Sema amina na utabarikiwa. Utoke chini ya utawala wa magonjwa, utoke chini ya utawala wa madeni, utoke chini ya utawala wa umaskini, utoke chini ya utawala wa laana, utoke chini ya utawala wa matatizo yasiyoisha. Kuna mtu yeye yuko chini ya utawala wa matatizo, likitoka hivi linaingia hivi, hajapumua sawasawa, limetokea kwake, limetokea kwa mtoto, linaisha ndani ya nyumba, anasema nipumue, anashangaa kwa ndugu zake, anashangaa kwa kijijini, hapumui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya baraka imeondoka katika maisha. Kwa hiyo kazi ya shetani ndio inatenda kazi. Ina maana pale baraka ya Mungu ikitoka, roho za ibilisi ndio zinakuja pale kuhakikisha wewe ni mtu wa huzuni, ni mateso. Yaani hauna furaha yoyote, hauna amani yoyote, kila unachoshika ni vurugu tu, ukifurahia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema nakataa hiyo roho kuanzia sasa. Hebu sema nakataa hiyo roho kuanzia sasa. Hebu sema hiyo roho ifutwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia pona leo hii kwa damu ya Yesu. Pona mwili wako kwa damu ya Yesu. Pona afya yako kwa damu ya Yesu. Ponya ufahamu wako kwa damu ya Yesu. Ponya amani yako Ukaelewa vizuri. Kuna watu wako hapa, kama utanisikiliza vizuri, ukiinuka mahali ulipo, ule ugonjwa utautafuta hautauona. Sema amina, ubarikiwe. Utainuka na utapokea simu za bahati nzuri katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Utainuka na utaenda, utakutana na kusudi ambalo Mungu ameliandaa kwenye maisha yako. Una kila mambo fulani yatokee, una kila vitu fulani vifanikiwe, una kila vitu fulani viendelee. Baraka ya Mungu iwe juu yako ili viendelee leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo nakutoa mzigo wa shetani, leo nakubebesha baraka za Mungu ndani yako. Kuna mahali afya yako imezuilia baraka yako. Kuna mahali uchumi ambao uko nao umezuia amani ya Mungu kwenye maisha yako. Leo utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Vizuri. Baada ya pale kuna kitu natarajia. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi nakwambia hapa kuna watu wanaishi nje ya matarajio yao. Vile ambavyo walitarajia hawajawahi kuvipata mpaka dakika hii, na hawajui watavipata lini. Nakwambia ni mwezi wa kukamilisha huu leo. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mambo Mungu ataenda kuyaboresha kwa damu ya Yesu aliye hai. Aboreshe hiyo kazi yako, aboreshe huo mwili wako, aboreshe hiyo afya yako, aboreshe hiyo amani yako, aboreshe hayo maendeleo yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo Yesu ananisaidia. Geukia na mwingine mwambie unayo baraka ya Mungu leo. Mimi nimesema mtikise. Ukiona mtikisi tayari labda anakuwa ni mtoto fulani hivi anajifunza uchawi. Hebu mtu mgeukie mwambie umesiona baraka za Mungu leo. Mtikise kwa nguvu, mwambie kaa sawa sawa upokee baraka ya Mungu leo. Mtikise na mwingine mwambie kaa sawa sawa upokee amani ya Mungu leo. Hebu sema nimeziona baraka leo. Hebu sema zipo baraka leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia hapo ulipo tayari umebeba baraka za Mungu, tayari unaishi na baraka za Mungu. Sema amina na utabarikiwa sana. Yesu sadaka ya makofi kabisa. Nisikilize, nisikilize vizuri. Ukiona maisha yanarudi nyuma, ujue kuna kitu umepungukiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sio hivyo hivi, kuna jambo limepungukiwa katika maisha yako. Unaona tangu ulipowabariki. Ukisoma ili andiko, Mungu anasema akawabariki. Unaona tangu alipowabarikia anasema mkazae, anasema mkaongezeke, anasema muijaze nchi, anasema muimiliki nchi, anasema mkatawale. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona maisha ya baraka yanakupeleka mbele. Bwana Yesu asaidie sana. Geukia neiba mwambie maisha ya baraka yanakupeleka mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukie tena mwambie maisha ya baraka yanakupeleka mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwezi ukawa na baraka alafu unaenda chini kifedha. Hauwezi ukawa na baraka alafu unaenda chini kiuchumi. Bwana Yesu asaidie sana. Hauwezi ukawa na maisha ya baraka alafu unaenda chini kimaisha. Sijui unanielewa? Hapo inamaanisha sio baraka hiyo inayotenda kazi. Kinachotenda kazi ni kitu kingine kabisa tofauti na baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mawazo yatakuja, majaribu yatakuja, vitu vingi vitakuja, vingi sana zidi yako, lakini vina lengo moja, vinataka vikutoe katika baraka ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna kitu unatakiwa upambane nacho, lazima utunze baraka ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna jambo limetokea kwako, limekuja kuondoa baraka ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu yale ndiyo maisha yako. Baraka ikiondoka haitakuacha bure. Baraka ikikimbia haitakuacha bure.
Sana. Laana itaingia, mikosi itaingia, balaa itaingia, masikitiko yataingia, machozi yataingia, taratibu za shetani zitaingia. Kwa nini? Kwa sababu baraka ya Mungu imetoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kama kuna kitu unahitaji sana katika maisha yako kujifunza ni kujifunza baraka ya Mungu, kujifunza kuitunza baraka ya Mungu ndio kitu ambacho natakiwa ukijue sana. Yesu alikuja kurudisha baraka ambayo adui aliondoa kwenye maisha yako. Yesu alikuja kuleta baraka ambayo adui aliitoa kwenye maisha yako. Yesu alikuja kukupa baraka ambayo adui aliishusha kwenye maisha yako. Ndio sababu Biblia inasema nimekuja ili muwe na uzima tele. Sema amina, ubarikiwe. Baraka ndio inabeba uzima. Yesu alikuja ili akuunganishe na baraka yako. Shetani yupo kazini ili kuzuia baraka zako. Bwana Yesu asaidie sana. Baraka ya Mungu ni urithi wako katika Kristo. Ndani ya Kristo haturithi vitu. Ndani ya Kristo tunarithi uweza wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Jiungamanisha vizuri na Yesu Kristo katika maisha yako, laana haina nafasi, laana haiwezi kutajwa kwako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Mgeukia neiba, mwambie sisi tunarithi baraka za Mungu. Kwa nini unasema kwa utaratibu? Hebu sema sisi tunarithi baraka za Mungu. Ukiona mtu aseme, ujue ana la kwake, kuna jambo lake analirithi. Hebu sema sisi tunarithi baraka za Mungu. Hizo fififi ndio zinakuzuia. Hebu sema sisi tunarithi baraka za Mungu. Na usipokee sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaenda kumalizia. Utasoma waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Tusome pale. Soma pale.
Wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wake wa 8 na wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja,
Ehe. Maandiko yanasema muwe na nia moja,
wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, ehe, wanyenyekevu.
Mstari wa 9 na wa mwisho, watu wasiolipa baya kwa baya
Ndio. Watu wasiolipa baya kwa baya, ehe, bali wenye kubariki.
au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Hayo ndio mliotiwa ili mrithi baraka.
Amina.
Sema amina na utabarikiwa sana. Nisikilize. Mungu hajaruhusu uje duniani ili uteseke. Hujaokoka ili uhangaike. Hapana. Umemtafuta Mungu ili urithi baraka. Haijalishi familia uliozaliwa, haijalishi eneo unaloishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Mungu ana mpango na wewe kwenye maisha yako. Mungu hajakuacha kwenye maisha yako. Mungu anakuhitaji kwenye maisha yako. Sikilize. Sisi haturithi magonjwa, tunarithi baraka za Mungu. Kuna watu wanakufa vifo vya kurithi, maradhi ya kufanana katika koo zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Umaskini wa kufanana katika koo zao. Na ndio maana unaona baadhi ya familia mbalimbali, kuna familia zipo lakini hakuna roho ya kusaidiana. Hakuna mmoja anayeweza akasema ninaweza nikasaidia familia yangu. Na hata kifamilia kuja kuisaidia ni mpaka vita, vita, vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna tokeo jema katika zile familia. Ukiona namna hiyo, ujue baraka ya Mungu haipo pale. Sema, e Bwana Yesu, nakataa kurithi magonjwa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mwezi huu wa Disemba niko tayari kutembelea baraka za Mungu. Kuna mtu anaelewa jambo hapa? Unaweza ukaelewa kabisa. Katika Kristo sisi haturithi magonjwa, sisi haturithi mateso. Kuna watu wamerithi mateso hapa, hawana furaha kwenye ndoa zao, hawana furaha kwa watoto wao, hawana furaha kwa kazi zao, Yesu aliye hai. Sema kwa damu ya Yesu nakataa, nakataa kurithi shida, nakataa kurithi matatizo, nakataa kurithi laana kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Nakwambia mateso yatoke leo, utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema kuanzia leo laana haitatajwa kwangu. Sema kuanzia leo mateso hayatatajwa kwangu. Sema kuanzia leo mikosi, kuzuiwa, kufungwa hakutatajwa kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia pokea baraka, nakwambia pokea mibaraka, pokea njia za matokeo. Unayetaka ishueshue, ila kuna roho inayozuia. Nakwambia baraka za Mungu zije ndani yako sasa hivi. Ile unachotaka kukifanya kianze kufanikiwa. Bariki mipango yako ya mwakani, anza kuitetea mipango yako ya Januari, anza kuimiliki sasa. Hebu sema hatua zangu za mwaka mpya zitaendelea, zitafanikiwa, nitaona matokeo, nitaona mwanga. Namiliki mipango yangu, namiliki kazi zangu, namiliki barua zangu, namiliki maendeleo yangu, namiliki afya yangu, namiliki njia zote nitakazopita kwa damu ya Yesu aliye hai. Naongea na mama mmoja hapa ambaye ana uchungu sana. Tembea na baraka za Bwana, anza nena na baraka za Bwana, anza sogea na baraka za Bwana, anza shika na baraka za Bwana, anza ona baraka za Bwana kwa damu ya Yesu aliye hai. Shika baraka za Mungu leo, shika baraka za Mungu leo. Usiwaze kufeli kwa unachokifanya, usimpe shetani nguvu sana, yeye ana hila tu. Leo Yesu akupe neema ya pekee. Uliokuwa uzai ukazae, ulikuwa hujaolewa, nenda na mwaka ambao utakuwa na ndoa kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Unahitaji kazi, nenda kapate kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema napokea baraka itazaliwa. Kuna vitu kwako havitokei, vianze kutokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kuna mibaraka itazaliwa. Baraka ya Mungu huwa inaongezeka. Baraka ya Mungu huwa inaongezeka, na sio kuongezeka tu, huwa ina thamani kubwa. Kwa kuwa anasema nimekuumba kwa thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata utakachokifanya lazima kiwe na thamani kubwa sana. Anasema fedha ni ya kwake na dhahabu ni ya kwake. Fedha yako ni mali ya Bwana Yesu Kristo aliye hai, na dhahabu ni mali ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Kuna moto umepitia toka Januari mpaka sasa, haijalishi ni moto gani umepitia, ninaona ni mwezi wa urejesho kutoka kwa Bwana, ni mwezi wa urejesho wa kuboreshwa, maisha yako yakaboreshwe. Hebu geukia neighbor, mwambie nini matarajio yako? Hebu geukia jirani, mwambie matarajio yako ni nini? Uwe na neno la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinywa chako kisiwe na maneno ambayo hayambariki Mungu, ambayo hayahusiani na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinywa chako kinatakiwa kiwe na maneno ambayo yatajenga baraka za Mungu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Jiangalie mama, jiangalie binti, jiangalie baba. Kinywa chako huwa kinatoaga nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Nisikilize. Mungu anataka akusimamie leo. Mungu anataka akubariki leo. Kuondoa hivyo vitu vinahitaji nidhamu. Nidhamu hiyo ni mateso yako kumfikia Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu leo wako na nyumba zao wamepanda ile michungwa, lakini hawasubutu hata kuchuma ile michungwa. Hana miguu ya kutoka mpaka kwenda kwenye mchungwa wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hafurahii jani alilolipanda. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie.
Sema Yesu leo nisaidie. Sema Yesu leo nisaidie. Popote unapokanyaga Eden pako, Mungu aende akakubariki na kukutunza sana. Mahali popote ulipo, Edeni ipo na wewe. Mahali utakapoishi, Edeni iwe na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na ndani ya hiyo Edeni hautapungukiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa kila ninachokifanya sitakupungukiwa kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Ambaye hapungukiwi na chochote ampe Yesu makofi sana. Sema amina sana. Sema sitapungukiwa na chochote. Ndio sababu naona Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema Bwana Yesu ni mchungaji wangu. Sema Bwana Yesu Kristo ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Yesu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na amani, sitapungukiwa na furaha, sitapungukiwa na maendeleo, sitapungukiwa na wema wa Bwana, sitapungukiwa na uchumi, sitapungukiwa na afya, sitapungukiwa na familia, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia heri yako leo, tamka haya maneno niliyokuambia. Hauwezi kupungukiwa chochote tena. Sema Bwana Yesu Kristo ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote kwenye maisha yangu.